Nyinginezo kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1. Tunakupa fursa ya kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Facebook, KBC TV.
Na vile vile mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia Instagram ama vile vile Twitter @AhmedJumabalo, @BettyGatonye na @KBCChannel1. Tazama taarifa zetu, tutumie hisia zako kuhusiana na taarifa tutakazopeperusha, alafu hapo baadaye tutapitia maoni yenu.
Haya mtazamaji, karibu. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Mimi ni Ahmed Jumabalo.
Kasoro za uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 zilimwandama Dr. Catherine Kamindo alipofika mbele ya jopo la uteuzi la Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka humu nchini IEBC siku ya Alhamisi katika Jumba la mikutano ya kimataifa la KICC.
Daktari Kamindo alikuwa mkuu wa kundi la kujumlisha matokeo katika ukumbi wa Bomas wakati wa uchaguzi mkuu uliopita na alikabiliwa na wakati mgumu kuelezea ni nini haswa kilitendeka na jinsi ambavyo atakabiliana na visa vya aina hiyo endapo vitatokea siku za baadaye.
Caroline Njeri Ng'ang'a na Cecilia Ngoyoni pia walihojiwa na jopo hilo la uteuzi la IEBC likiongozwa na mwenyekiti wake Elizabeth Muli.
Akihojiwa na jopo la uteuzi la tume ya IEBC, Dr. Catherine Kamindo anayeshikilia shahada ya uzamifu katika masuala ya sera za elimu na usimamizi na ambaye alikuwa mshirikishi mkuu kwenye kituo cha kujumlisha matokeo cha Bomas wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, alikabiliwa na wakati mgumu kueleza ni kwa nini mahakama ilipata makosa makubwa ya uchaguzi kiasi cha kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais.
It's actually affected by factors that may be beyond the commission. For instance, there was the question of some polling stations that did not manage to transmit.
Aidha, alikuwa na wakati mgumu kueleza jopo hilo iwapo ni makao makuu ya IEBC au makamishna wa tume hiyo walio na mamlaka na pia jukumu la kubaini mipaka ya kaunti.
Let me just help you. I'm asking about county boundaries.
Yes.
County boundaries, which also coincide with constituency boundaries.
The county boundaries are not a mandate of the commission because they are administrative boundaries.
Whose mandate is it?
The county, it's the mandate of
Caroline Njeri Ng'ang'a ambaye ni mshauri wa masuala ya usimamizi wa kifedha alikuwa wa pili kuhojiwa huku akitoa mapendekezo kuhusu namna ambavyo IEBC inapaswa kukabiliana na ufisadi na kusimamia zoezi la kusajili wapiga kura walio ugenini.
That some of the resources that are used to put clerks in stations where Kenyans are required to come and register as voters, maybe we can readjust that expenditure and have mass voter registration happening at other intervals other than just before the election.
Cecilia Ngoyoni ambaye ni mkurugenzi wa kitengo cha katiba katika masuala ya bunge kwenye ofisi ya rais alikuwa mtahiniwa wa tatu kuhojiwa siku ya Alhamisi. Alisema atatilia maanani uhuru wa asasi muhimu za serikali ili kuepusha muingiliano wa masuala baina ya tume hiyo na makao makuu ya IEBC.
We have conflict of interest, more so conflict of interest of the majority tribes. So I believe that, and this is my personal opinion, that IEBC needs a lot of neutrality and that the presence of minority communities is by itself a stabilizing factor in IEBC.
Siku ya Ijumaa, Dr. Dinah Jeruto Kipkebut, Omoro Osendo na Felix Oseru Nyauchi watahojiwa na jopo hilo la uteuzi.